CHUM TV Online, usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Kiongozi kualikwa na wenzio, waumini wenzio, ndugu zako, ukakataa pasi na kuwa na sababu ya msingi. Ukumbuke kwamba mimi uwaziri wangu si chochote, uwaziri wangu ni mdogo kuliko watu, na unaupata uwaziri kwa sababu ya watu. Kwa hiyo hawa mimi ndo wanaonifanya leo niwe mwakilishi, hawa ndo wanaonifanya niwe waziri. Kwa hata ningekuwa sina hizi nafasi, bado mimi ni mwanajamii mwenzao, napaswa kushirikiana nao. Kwa hiyo kwa viongozi wenzangu ambao watakuwa na hizo attitude, ni vyema tukajibadilisha, kwa sababu tunawahitaji watu katika safari zetu na wao wanatuhitaji sisi. Hapa unakuja ndo kama unavyoona, kwa mtu mwingine angetarajia kuona pamepambwa, panapendeza, lakini ni mazingira halisi. Kwa mimi watu wangu najifaharisha nao kwa sababu ni watu ambao wanajiwasilisha mbele ya jamii katika uhalisia wao. Hii ndo hali yao. Kama mimi kiongozi natakiwa nione uhalisia, alafu na mimi nione nini naweza kufanya at least basi kubadilisha baadhi ya mambo na mambo yaende vizuri. Kila mmoja anataraji mambo mazuri na makubwa. Kwa hiyo wao hali yao iko hii. Sasa wameita viongozi wao, lazima tuje tushirikiane nao. Nimekula alhamdulillah katika siku ambazo nimeftari iftari nzuri kwa nafasi, basi moja ni leo, na namshukuru Mwenyezi Mungu nimeshiba, na inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa ujira wao wale ambao wameandaa. Lakini kama kiongozi bado naendelea kusema ninahitaji bado kuwa karibu na watu wangu. Kwa hiyo wale wote ambao wana ndoto za kufanya haya, na mimi niko tayari kuwasupport na kuwasaidia. Sisi wote kwa pamoja, viongozi, mimi, mheshimiwa mbunge, madiwani, tumekuwa tukiyafanya haya siku hadi siku na tunaona fahari kuendelea kuyafanya kwa sababu yanatuweka pamoja na watu ambao wametuchagua. Si kweli kwamba viongozi wanatumia mwezi mtukufu wa Ramadhani kurubuni wananchi kwa sababu za uchaguzi. Ramadhani ukumbuke, zipo kila mwaka, zipo hata ile miaka ambayo sio uchaguzi. Nini ambacho tunatakiwa kufanya ni kufuatilia zile trendi za viongozi. Kwa mfano sisi Mpendae toka tumechaguliwa wote kwa pamoja, tunachokifanya leo ndicho ambacho tumekifanya mwaka jana, lakini pengine tunakifanya kwa kuboresha. Hatuna sababu ya kuwarubuni wananchi wetu kwa iftar. Mfano hai ni siku ya leo, mimi nimealikwa. Kwa hiyo hapa utasema namrubuni nani? Mimi nimealikwa nije nijumuike na wananchi wangu, wameona fahari kuja kiongozi wao wakakaa pamoja wakala naye. Kwa hiyo haya ni mapenzi na mahusiano mema yaliyokuwepo. Sisi tutaendeleza kile ambacho tumekuwa tukifanya kila siku, lakini nakubali wapo watu wana hizo nadharia potofu, mimi naweza nikasema, ila kama kuna viongozi wanatumia mwezi huu kujifaharisha, lakini mbili, kurubuni ama kuhadaa watu, au tatu, wanatumia kama kisingizio cha kuchaguliwa kwao. Hili si jambo zuri hapa duniani wala kesho akhera kwa Mwenyezi Mungu. Wanatakiwa wafanye vitu halisia ambavyo vinaakisi maisha yao ya kawaida.
Lengo la futari hii ni kuiaminisha jamii kama sie vijana ambao tunakaa maskani jobless, tuna mengi mazuri ya kufanya. Moja wapo ni hili yani kuwaunganisha vijana kuweka pamoja kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu hata Mungu anasema siku ya Ramadhani kumfurahisha mtu, hata kumfurahisha tende tu unapata sababu sana. Kwa hiyo na sisi tumekaa kwa pamoja tumeona hili ni fursa kama fursa nyingine, na sisi tupate sababu kama tunapata wenzetu, na sio matajiri tu ambao wanaweza kufurahisha, hata sio maskini ndio kuna kipato cha chini tunaweza kuamua kufanya jambo moja tukatengeneza mustakabali uliokuwa sahihi kabisa. Wito wangu tuondokane na ile dhana ya zamani, kila maskani kwa wahuni, lakini kwa sasa hivi tunaenda wakati na tuendeni na zile zama na anazotaka rais wetu, vijana kujishughulisha na kufanya mambo yaliokuwa mazuri, sio kila siku vijana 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 tu katika mambo mabaya. Ni kuaminisha hata si vijana tunaweza kufanya mambo mazuri ambayo yakafurahisha jamii.
Niseme kwamba vijana wana mwamko sana, hususan katika mwezi huu, na wakiwa kama vijana, kuna mingi kujifunza kutoka kwao na kwa wengine pia. Hakika wachokifanya si kidogo, ni kikubwa, na kipo cha kujifunza kiunadhifu, na ambacho nimejivunia kwamba wana ule ustadi wa maisha ambayo anastahili kijana mwenye uledi wa kuishi, sio ule ustadi wanaoishi watwana, kwani kuna aina mbili, kuna watwana na waungwana. Hakika hawa ni waungwana, na kipo cha kujifunza na kipo cha kuwaheshimisha pia.